Katibu.
Maswali.
Maswali waheshimiwa wabunge, tutaanza na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Bryceson Magessa Tumaini, mbunge wa Busanda, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba sasa swali langu kwa niaba ya wananchi wa Busanda liweze kupatiwa majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Silinde, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Bryceson Magessa Tumaini, mbunge wa jimbo la Busanda kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, jimbo la Busanda katika wilaya ya Geita lina vituo vya afya vitano, ambapo vituo vya afya vitatu vya Nyarugusu, Kashishi na Bukoli vipo katika tarafa ya Busanda na vituo vya afya viwili vya Chikobe na Katoro vipo katika tarafa ya Butundwe. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuendelea kuboresha huduma za afya katika wilaya ya Geita kuanzia mwaka wa fedha 2018/19 hadi 19/20, serikali imeipatia halmashauri ya wilaya ya Geita shilingi bilioni 2.8 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya Geita, shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya Katoro na shilingi milioni 400 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya Nyarugusu. Katika mwaka wa fedha 2020/21 serikali imetenga shilingi milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa wodi tatu na shilingi milioni 500 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba katika hospitali ya wilaya ya Geita. Aidha, katika mwaka wa fedha 21/22 serikali imetenga shilingi bilioni 1.9 kwa ajili ya kuendelea na ujenzi wa hospitali ya halmashauri ya Geita na hospitali ya Katoro. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2020/21 halmashauri ya wilaya ya Geita imetengewa shilingi milioni 200 kwa ajili ya ukamilishaji wa maboma manne ya zahanati yakiwemo maboma ya zahanati za Lubanda, Bujura katika jimbo la Busanda. Katika mwaka wa fedha 21/22 halmashauri ya wilaya ya Geita imetengewa fedha shilingi milioni 375 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa kituo cha afya Isululwa Butundwe na shilingi milioni 375 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa kituo cha afya Butobela. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea kuimarisha miundombinu ya huduma za afya katika jimbo la Busanda ikiwemo kujenga zahanati, vituo vya afya na hospitali kwa kadri ya upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Bryceson Magessa, swali la nyongeza.
Pamoja na majibu mazuri ya serikali kupitia kwa Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Spika, majibu haya yaliyotoka yameichukua wilaya ya Geita. Majibu ni ya wilaya ya Geita. Na mimi maswali yangu yalikuwa yanaelekea jimbo la Busanda. Kwa hiyo nilipokee tu kwa sababu wilaya ya Geita iko, jimbo la Busanda iko ndani ya wilaya ya Geita. Lakini mgawanyo wake inawezekana wilaya ya Geita usiwe ule ambao tunautarajia kuupata kule Busanda. Swali langu moja la nyongeza. Je, serikali ina mpango gani? Kwa sababu sasa hivi kuna ramani mpya ya vituo vya afya na vituo vingi vinavyotajwa vina ramani ya zamani, ikionekana wazi kwamba kuna mapungufu makubwa ya wodi za wanaume na wodi za wanawake. Je, serikali ina mpango gani wa kufanya hizo vituo vya afya viwe na ramani, vijengwe kwa ramani hii mpya ya sasa? Swali la pili, pamoja na vituo vilivyotajwa kuna upungufu mkubwa sana wa uendeshaji, uimarishaji wa upatikanaji wa dawa kwenye vituo hivyo. Je, serikali ina mpango gani kuhakikisha kwamba vituo hivi sasa vinaweza kuwahudumia wananchi na upatikanaji wa dawa ukawa kama uliokuwa unapatikana awali? Kwa sababu kwa miaka miwili sasa wananchi wana vituo vya afya lakini hawapati dawa kwa ajili ya kuwahudumia.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali madogo mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Bryceson Magessa Tumaini, mbunge wa jimbo la Busanda kama ifuatavyo. Swali la kwanza, Mheshimiwa Spika, alilokuwa na Mheshimiwa mbunge anahitaji kufahamu ni juu ya ramani ambazo zimekuwa zikitolewa na ofisi ya Rais TAMISEMI kwenye ujenzi wa vituo vya afya kwamba wakati mwingine haziendani na mahitaji. Lakini kitu kikubwa ambacho naweza nikamwambia Mheshimiwa mbunge, zile ramani zilizoletwa katika maeneo husika ni minimum standards, yanaweza yakapatikana, maboresho yanaweza yakafanyika Kulingana na maeneo husika. Kwa hiyo endapo kutakuwa na hitaji fulani, watu wa eneo husika wanaweza kufanya maboresho pamoja, ikiwemo kuijulisha Ofisi ya Rais TAMISEMI, na sisi tutawapa ruhusa hiyo ili kuhakikisha hivyo vituo vinajengwa kulingana na mahitaji husika. Lakini jambo la pili amezungumzia kwamba tumekuwa na vituo lakini bado mahitaji ya dawa hayapatikani kwa kutosha. Jambo hili nafikiri karibu Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, Jinsia, Wazee na Watoto tumekuwa tukilijadili hili kila wakati na tumekuwa tukilitolea ufafanuzi. Lakini mahitaji kikubwa yanahitajika kulingana na wote tunafahamu kwamba bima za afya, fedha ambazo wananchi wanatoa pale pale, lakini kwa hivi karibuni serikali imeongeza bajeti kubwa kwenye madawa na usimamizi wake mzuri. Kwa hiyo tutaendelea kuongeza dawa katika vituo vyetu na tutaongeza vile vile usimamizi ili ziweze kuwafikia walengwa. Asante sana.